Kalama. Kalama rafiki yangu. Kalama. Kalama.
Je.
Kalama.
Eh. Nani mwenzangu?
Shida gani rafiki yangu unalala sana?
Nani?
Nifungulie mlango, ni rafiki yako Maiji.
Ah, Maiji.
Naam, nifungulie mlango.
Ah, karibu.
Vipi ujambo?
Sina neno. Mbona asubuhi asubuhi?
Haina shida, naelekea huko shambani. Unaonekana kuchoka sana.
Jana nimekesha sana unajua.
Ah, unakesha kufanya nini rafiki yangu na kazi ni nyingi kibao siku hizi?
Ujana, ujana.
Ah. Haina shida sasa.
Vipi lakini?
Niko poa.
Sawa, umesema uelekea shambani?
Naelekea shambani, labda nimekufuata twende wote kama inawezekana.
Ah, nimehisi kuchoka. Ila ngoja twende. Ngoja nipange pange twenzetu. Subiri nje basi naje.
Haina shida, jiandae. Kwani kikaa hapa kuna shida gani? Siwezi nikakusubiri nje. Unaweza ukarudi kulala tena wewe.
Ah, sawa naje.
Jiandae faster twende.
Haya ni sawa.
Vipi twende rafiki yangu?
Ah, naje.
Eh.
Kumekucha kweli.
Funga mlango.
Nyumba hapo funguo. Nyumba za hapo. Oh, kuya chawazi. Haya ni sawa sawa.
Kwa vipi?
Tufanye kazi vizuri. Fanya kazi, unajua fanya kazi mambo yanaenda sawa.
Unajua iba yangu mimi sina uvivu, mimi mchapa kazi.
Uko sawa.
Rasta huyo.
Ah, rafiki zangu. Tena kisadfa tunakutana bila shaka mwaelekea shambani kama ninavyoelekea.
Vipi imekuwaje?
Salama tu.
Uko sawa?
Niko sawa, hata naelekea shambani kuangalia shamba venye
Nakuona, naona polepole unatembea waelekea shambani.
Si wajua siku hizi Mwenyezi Mungu kaleta baraka ya mvua, sasa shamba zinahitaji kulimwa kama
Ndio hivyo hivyo.
Ah, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sisi wenyewe nimemwamsha huyu hata alikuwa analala kule nyumbani kwake.
Ah, mvivu alivyo mvivu huyu.
Hii, wewe unajua jana nilikuwa wapi?
Ah.
Tulikuwa kwa sheshe fulani hivi sasa.
Mkesho kama kawaida.
Ah, sio unajua ujana tena.
Hayo mambo ya sheshe sheshe ndio mambo ambayo yanadidimisha maisha hayo.
Usisahau mazingira yetu ya kimaisha tunavyojipigania sisi maisha yetu kuendelea mbele. Sheshe sio lazima.
Ushasema, sijali. Tarejebika.
Haina shida. Vipi lakini unaelekea shambani kwenu?
Ya, naelekea kwenu.
Unaona ajituma sana wewe eh?
Jituma ni lazima kwa sababu maisha ukiakalia ndo anakuangusha kabisa.
Sasa badala yake na
Haina shida. Vipi uelekea wapi wewe?
Kama kawaida mimi shamba yetu simwajua iko karibu. Kwa hiyo mimi nishafika, inabidi niwaache, maybe tutakutana mida jioni.
Eh, sawa. Sawa mwanangu, fresh.
Haina shida.
Tutalingana basi. Ehe.
Ndio mambo yanaelekea sawa. Na
Kawaida yake mimi namtambua. Ah, Maji.
vipi Kalama?
Poa rafiki yangu, niambie.
Safi. Na mwenyewe unajiandaa andaa pole pole, sijui ni safari ya kwenda wapi leo.
Ah, huwezi jua tena. Sina amani tena tena.
Sikuelewi.
Nikalala hapa nikapigwa simu na bro. Kanipa habari natakiwa niende town.
Eh, mazee.
Habari nzuri, habari njema.
Ni habari nzuri, haina shida, lakini si nitakuwa mpweke sana hapa mjini, hapa kijijini.
Wewe usijali, unajua kila mtu huwa anawekewa mpango wake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kaniambia niende town, mimi nitabaki kijijini.
Vipi tena unaenda kufanya nini? Unaenda kupolea hapo kwa huyo bro wako ama kufuata kazi?
Maana wewe nayo mtoto wa kiume huwezi ukaenda huko mjini alafu unajikalia tu kama mtoto wa kike ndani.
Kikweli siwezi jua.
Haina shida.
Ila alivyonipigia simu amenielekeza, kuna maelekezo atanipa baada ya kuwa
Okay. Ni vizuri pia maana huwezi ukajua kwamba kama utakuwa waishi kule mjini unaweza ukafanikiwa kazi gani.
ndio hivyo.
Na kwa kuwa wewe japokuwa unaishi huku mashambani kijijini, lakini kidogo umesoma, unaweza ukafanikiwa, uwezi ukajua.
Rafiki yangu safari itaanza kesho.
Itaanza kesho.
Kulingana na maelezo yake alivyonipigia simu, safari inatakiwa kuanza kesho.
Lakini ni ghafla sana. Ulikuwa wajua ndio ukanificha, unaambia kabisa ondoka kesho ama ni vipi?
Mimi mwenyewe ni ghafla, nilikuwa nimelala tu, mara simu inaingia, kushika ndiye.
Kwa hiyo kesho leo na kesho ndio utakuwa wajiandaa ama kesho ndio utakuwa ondoka kwenda wapi?
Leo nitajiandaa kwa ajili ya safari ya kesho. Safari ya kesho ndio leo.
Kwa hiyo kesho ndio utakuwa waondoka hapa kijijini.
Kesho itakuwa nangoa nanga, sitakuwa hapa.
Ni sawa, haina shida pia.
Usijali, tutakuwa pamoja kwa sababu nitakuwa nikipiga simu pale kwa yule mzee ambaye ako na simu. Tutakuwa tukiwasiliana mara moja moja tukipata.
Mimi nakuombea salama. Ikiwezekana ukienda huko usinyamaze sana. Ikitokea kazi unaweza ukatushtua na sisi kupitia simu.
Usijali, usijali.
Pengine tunaweza tukaja mjini pia sisi tukaona.
Usijali, nitajaribu kuwatafutia at least kazi kama kuosha gari hivi na nyinyi, baada ya kuwa maisha yangu pia yameinuka inuka, ila nyinyi mje mjini.
Maana mwenyeje?
Si vizuri kukaa mashambani, maisha yako mashambani, umezaliwa mashambani, umesoma pale shambani, unafaa uende mjini.
Maana mwenyewe japokuwa naishi huku lakini sina amani kabisa huku. Ikitokea nikifika mjini basi nitafurahia sana.
Usijali. Mimi mwenyewe naenda, alafu nitawajuza endapo mambo yatakuwa mazuri.
Sawa basi haina shida.
Vipi yule rafiki yako yuko wapi?
Hata hii safari nilikuwa sikomi kwako. Naelekea mpaka kwake nikamsalimie.
Sawa, nitakuja kumuona kwa ajili ya kumpa habari.
Si wajua tena mimi nikiamka asubuhi napenda kuwatembelea masela. Nyi sio kawaida yenu sana kunitembelea kwangu, lakini mimi ni kawaida yangu asubuhi nikiamka mpaka nijue hali ya usalama ya kila mtu.
Utamfikishia habari endapo nitapata muda na mimi nitamuona.
Poa, haina shida.
Sawa, my G, mwenye mchapa kazi.
My G. My G rafiki yangu.
Oh. Vipi inakuwaje?
Salama tu, vipi?
Sasa nilijua tu kama uko huku.
Niko huku mimi, si wajua maskani zetu hizi.
Wajua nilienda mpaka nyumbani kwenu. Nikaukosa, nikasema acha nimfuate kwa ile maskani pengine naweza nikamkuta.
Kijijini hapa sio kama mjini kuna watu wanaenda kupumzika, sisi tuko hapa. Tuingie kwenye kivuli.
Haina shida. Kwanza kuna habari nyingi sana leo nikupee.
Habari gani tena? Labda nzuri mba.
Hapana, sio mbaya. Lakini sio ziko tu nyingi bro.
Nipashe nijue. Maana habari hizi za kuchipuka hizi kila leo.
Vipi kwanza inakuwaje mzee?
Maisha yanaendelea, si wajua juzi pale tulipokutana nilikuwa naenda shambani. Nimeenda kuangalia shamba kule. Saa shamba inaonyesha iko na kazi nyingi sana za kuzifanyia. Sasa ninawaza ni jinsi gani ninaweza kupalilia shamba na mwishowe nitegemee mavuno mwishoni
Haina shida, we jikaze tu utafika mbali mazee.
kabisa, sifi tamaa.
Tena venye nakujua kwamba we ni mfanyikazi, unavyofanya kazi bro, naona utafika mbali.
Mambo yetu kazi hayo. Nipashe hiyo habari, mimi nina hamu hapa nitakusikiza kutoka kwako.
Vipi, kuna yule rafiki yetu yule
Kalama.
Kalama.
Kafanyeje Kalama?
Kalama hakunipea habari mbaya, lakini muda sio mrefu tunaweza tukamkosa hapa kijijini.
Tumkose kivipi? Anaenda kufariki ama?
Hapana. Ampigiwa simu na brother yake. So mjua yule brother yake ambaye anaishi mjini?
Oh, yule ambaye amepotea muda mrefu hapa kijijini.
Yuko na brother yake yule anaishi mjini. Amempigia simu akamwambia huku ameishi sana, kidogo atoke hapa kijijini aende mjini akaone mambo bwana. Kidogo akili yake ifunguke, maana ukiishi sana shambani nini mashambani tena siwajua.
Yaani Kalama aende mjini ndo manake. Kalama anatuacha, Kalama yuenda mjini Kalama.
Hana shida, ambaye anaenda kutafuta na maisha pia, sio
Ameleta wazo zuri sana, lakini na sisi siwaona maisha huku.
Maisha ni magumu sana mazee, kutembea kuyatafuta sio makosa.
Ona nguo ni ile ile, hatubadilishi, viatu yebo hatubadilishi, kila kitu hatubadilishi.
Ni mambo ya kawaida. Unajua ukiwa mashambani tena lazima uridhike na hali bro. Alafu amesema hana muda sana huku, maana leo ameambiwa ajiandae leo, alafu kesho ikiwezekana aondoke. Nilimwambia mbona basi ghafla hivyo, lakini yeye mwenyewe aliniambia ili ni ghafla hivyo hivyo, maana brother yake mwenyewe hakumtaarifu mapema. Alimwambia labda leo kabisa, kesho aondoke.
Yaani natamani kabisa ingekuwa mimi niache kabisa maisha ya kijijini. Yaani Kalama akienda huko, katika fikra zangu asifikirie kabisa mambo ya kijijini, na pia ikibidi hata sisi baada ya kutangulia Kalama tumfuate nyuma, twende tukatafute maisha huko mjini.
Haina shida, nishaongea naye. Nilimwambia ikiwezekana akifika kule, ikitokea kazi fulani anaweza akatupigia simu. Si kuna mzee mwingine kule yuko na simu, japokuwa sisi hatuna, lakini tutakuwa tukimtafuta kupitia ile simu ya mzee kule kwa yule brother yake.
Yule mzee wa kijiji yule linatusaidia sana simu lake lile.
Okay, haina shida bro.
Ni sawa rafiki yangu.
Ikiwezekana sio lazima tukiamua kwenda mjini tushukie kwake. Tunaweza tu tukaamua sisi ni wanaume bwana. Maisha yote tunaweza tukapitia, muhimu tu tuishi kule mjini huku tukingangana na maisha kama vidume fulani.
Basi ni vizuri. Basi rafiki yangu, nyumbani kule nimemwacha mama akiandaa kopo la uji. Ingekuwa bora sana tukifika nyumbani kwetu kwanza upate uji kidogo, si wajua njaa hii.
Mazee, japokuwa nyumbani nimetoka nimekunywa chai, lakini tukifika nyumbani kwenu pia haina shida, itakuwa vizuri.
Usiache chakula, ujue utakula lini tena. Waweza piga siku 3 bila hata kuweka riziki ndani.
Haiwezekani mazee.
Yangu, Nimekuita hapa nikueleze kuhusu bradhako.
Ndio shemeji.
Bradhako hana muda na mimi, hatengi muda wake wa kuwa na mimi.
Namaanisha nini? Unajua sijapata point. Niambie kakangu akafanya hivi, akafanya hivi, hivi na hivi. Nitakuwa na cha kusema.
Akiingia ndani ya nyumba saa zote simu. Sasa simuelewi, kwani amenioa nikija nikiangalia hii mazingara ya humu ndani, ama ilikuwa amenioa tuje tukae mimi na yeye?
Sawa, kwa sababu yule ni kakaangu mimi, hana kaka mwingine zaidi yangu. Tunaelewana. Na nikuahidi shemeji, nitalichukua hilo jukumu, nitakaa naye chini, tutaelewana.
Umwambie, umwambie.
Ah, usiwe na shida.
Umwambie.
Sawa, nitamwambia, nitamweleza na mambo yatakuwa sawa.
Ni sawa, sema utamweleza na itakuwa ni sawa. Umwambie, ukae chini umweleze. Mimi sikuja kukaa niangalie nyumba, hivyo tu.
Sawa, kwa vile nishachukua ahadi na ahadi deni, naahidi kutimiza shemeji, kwa hiyo toa shaka.
Sawa, lakini ujue mimi siwezi haya maisha.
Ukaka na nini? Mtoto mzuri, shemeji anapendeza, ana kila kitu, mashallah. Anaanzaje yani kumkosesha raha mtoto mzuri? Ningekuwa mimi, huyu shemeji, ningekuwa napata vitu vyote. Sema tu ni shemeji namheshimu. Watu wengine bwana wanachezea bahati. Bahati hizo zingekuwa vijijini kule, watu kama sisi wachapa kazi tungekuwa tunashughulika shughulika. Sema tumekuja mjini, hatutaki mambo mengi, acha tutulie, tufuate yetu, tutengeneze maisha, mambo yaendelee. Namshangaa sana kakangu. Mimi akija nitamweleza. Aso maisha. Inaonekana kufunzwa na babu. Watu wa kingamuzi nao bwana.
Hivi vipindi vya leo hata havina maana. Huko katuni, huko wacheza mpira, at least bwana. Hollywood. Tutakuwa nasikia.
Umekuwa ni kama demu kakia hajakuelewa.
Ah. Kaka.
Ndio.
Poa, niambie.
Poa. Naona umetulia sana, umeboeka nini?
Naangalia vipindi hapo.
Oh.
Unajua kule kijijini hamna sasa. Nilipokuja kanifundisha fundisha shemeji kuhusu kushikilia maremote.
Eh.
Nikasema jiona mjanja kweli.
Oh. Vipi? Nipe habari ya kijijini bana. Unaendeleaje bana?
Jijini kwema, wewe umetuacha bwana, unataka kutembea tembea siku hizi.
Bro, acha bana. Unajua nako town ukija huku lazima ujitume. Huku kila kitu ni pesa bro. Unajua ukija town, yani lazima ujitume.
Kweli kweli.
Unaona? Sasa kidogo yani niko speed speed. Hata shemeji yako hapa ukweli sina muda, nikija nikilala nikiamka mimi nimeenda. Sometime hapa naja usiku.
Ha?
Naja usiku na kutoka huwa narauka. Hata hapa niko busy sana kusema kweli. Hata hapa kwenyewe huwa sina time sana vile.
Ehe. Kaka.
Niambie.
Hapo kwa muda. Kwa sababu wewe unasema kweli. Ni haki yako kwenda mbio kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mkeo na wazazi nyumbani. Lakini sasa shemeji kuna swala amenieleza baada ya kuwa umetoka, kuna maneno machache amenieleza. Ya kuwa huna muda na yeye. Yaani mambo yenu ya kiutu uzima ambao mnakaa mnaweza kudiscuss kuhusu maisha, mkae mapenzi yenu wewe na shemeji. Yaani kifupi analalamika anasema kwamba huna muda na yeye, hivyo hivyo ndio amesema. Na katika maongezi yangu mimi na shemeji tuliongea tukafikiana kwamba ukija nitaweza kuzungumza na wewe kwa sababu hakuna mtu wa karibu zaidi ambaye anaweza kulifikisha hilo swala kwako.
Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Sawa. Kwanza masuala kama hayo, wewe ni mtoto sana. Sawa? Masuala kama hayo wewe ni mtoto sana. Kwa sababu hapa town kama nilivyokueleza, kuja hapa town ni lazima ujitume, utafute pesa. Na kuja hapa town hatukuja kutafuta mapenzi, tumekuja kutafuta pesa. Unanielewa?
Ndio.
Na ukichukua swala la pesa na mapenzi ukichanganya haviwezi endeana kabisa. Sijui kwa nini wewe mtoto mdogo sana unakaa unaniletea mambo ya kujadili mambo na mapenzi. Kwa nini? Na mimi mwenyewe hapa town saa hii najituma kusakanya pesa kwa sababu nikutafutie kazi wewe upate kazi, kwa sababu kujiendeleza maisha yako. Swala kama hayo sitaki tena, iwe mwanzo na mwisho kuingilia mambo ya mapenzi. Kwanza mapenzi yangu na mke wangu hakuhusu.
Basi sawa, nisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Mimi sitaki tena ujadili kuhusu hilo. Kama una mambo mengine ya kuongea sawa. Kama ni hilo mambo na mapenzi achana nayo. Tumeelewana?
Sawa, nishakuelewa.
Sawa.
Shemeji.
Eh.
Umeshindaje?
Salama, mshindaji.
Nashukuru. Habari ya nyumbani?
Hatuna neno. Ah, umepotea.
Nimeenda kuzurura zurura huko kwa marafiki zangu.
Mm.
Unajua sasa hivi nimepata marafiki wapya sasa.
Ushajua mji sasa.
Ndio naanza kulijua.
Sawa. Sasa shemeji yangu.
Ndio.
Yale mazungumzo yenye ambayo mmeongea wewe na bwanangu nimeyasikia, lakini
Ndio. Basi mimi sina maneno zaidi kwa sababu ni kakangu, nimejaribu kumshauri hapa na pale, ila tumekosana kikauli.
Aha.
So ila sitachoka kumwambia kwa sababu Anaweza kuelewa.
Sasa mimi naonelea bwanangu kiatu kimemshinda.
Unaposema kiatu kimemshinda unakuwa unamaanisha nini? Jaribu kunielewesha.
Namaanisha hivi, inabidi ukivae.
Sasa kama nakuelewa. Lakini shemeji, wewe si shemeji?
Shemeji?
Sawa. Kikweli siwezi.
Kwa nini huwezi?
Ukizingatia wewe ni shemeji yangu na sina kaka mwingine zaidi yake. Vipi akija kugundua kama yanafanyika au machafu? Nitakuwa niko pabaya.
Pabaya kitu gani? Inabidi ukivae sasa. Kama yeye simuelewi.
Hapo kiukweli shemeji mimi siwezi.
Huwezi kivipi sasa?
Nimekwambia siwezi. Yule ni kakangu, siwezi kumvunjia heshima.
Nimekurudishia boli, nimekurushia boli. Huwezi kivipi sasa?
Yule ni kakangu, siwezi kafanya machafu hayo. Nadhani unanielewa.
Ni kakaako?
Ndio.
Kakaako.
Na ukiendelea shemeji unanivunjia heshima unajua.
Nakuvunjia heshima?
Ama unanitukuza, unaniona unanitukuza wewe?
Na kwa hiyo wewe nakuvunjia heshima.
Sana. Sana. Acha nimsubiri kakangu aje nimweleze kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu siwezi nikafanya upuuzi kama unaambia wewe.
Kwa hiyo chenye ambayo nimekwambia ni upuuzi.
Sana sana, huko ni kunikosea heshima shemeji.
Ni upuuzi gani huo chenye unasema wewe sasa?
Sasa mimi kwa akili zangu timamu hivi naweza kutembea na wewe shemeji yangu?
Kwa nini?
Ah, siwezi. Ngoja kaka aje nimweleze kila kitu kwa sababu mimi sipo pamoja nawe.
Ni sawa. Kama wamgoja kakako aje na mimi naja kumwambia kakako ya kuwa unanitaka kimapenzi.
Ya kuwa nimefanya nini? Sasa shemeji,
Shemeji nini?
Wacha bwana, acha utani shemeji. Huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Naja kumwambia. Naja kumwambia.
Lakini shemeji, unajua unanipa wakati mgumu sana.
Kwa hiyo
Mimi sioni kama hicho kitu kinaweza kufanyika kweli.
Kwa hiyo huwezi kubali?
Ah, Kuhusu.
Shemeji yangu. Nakuuliza.
Haya mambo ni magumu sana shemeji.
Magumu kivipi? Nimekwambia livae.
Ngoja basi.
Kubali basi.
Kubali ya.
Kubali yaishe, haya mambo nafanya magumu wewe.
Sawa, nitakwambia.
Majibu. Isipite siku 2. Nakupea siku ngapi? Siku 2.
Siku 2 hazitoshi au maamuzi ni magumu sana kwangu.
Nakupea siku 2.
Ah, basi sawa.
Mke wangu. Na nini mbona usingizi?
Nimechoka.
Sawa. Nimepatia kazi kakangu Kalama. Sasa nataka nimuite ili ya taarifa ile kazini. Kalama. Kalama.
Abe.
Njoo kidogo kakangu.
Vipi umeshindaje?
Salama. Vipi? Naona umelala sana leo. Una nini?
Nimeboeka sana unajua.
TV ndio hii bana.
Ashangalia paka nikachoka sasa hivi.
Kukaa hapo uangalie mpira. Kuna vibwengo pia ama uangalie vibwengo bana?
Usijali. Kawaida.
Vipi?
Ndio.
Niko na taarifa mpya hapa.
Ka?
Kutoka kazini nimekutafutia nafasi ya kazi. Sasa hii nimepata.
Wacha usiniambie.
Kabisa. So kuanzia kesho unafaa kuenda kazini bana.
Nitafurahi sana ise kwa sababu Muda mwingi nimekuwa nikikaa nyumbani naboeka, na mimi sijazoea. Nishazoea kupiga piga kazi, kujipatia mihela.
Ni kweli mdogo wangu, kuliko kujikalia bure ni heri angalau upate kazi utie shilingi mbili tatu kidogo, na wewe uanze kujikidhi hali ya maisha yako, uone ni wapi utafikia ndugu yangu.
Ndio. Ah, sijali. Nitafurahi sana.
Lakini mume wangu, kwa nini umpeleke kazini na venye nimemzoea?
Ah, sasa kama umemzoea huyu hafai kwenda kazini kwa sababu umemzoea.
Unataka nikae mpweke venye zamani ni venye nimekaa?
Haina shida hiyo. Si ati anaenda kaa huko anaenda kulala huko, si lazima jioni atarudi mke wangu. Lazima afanye kazi, hakuja kukaa bure hapa.
Kwa hiyo umeamua umpeleke?
Lazima aende kazini akafanye kazi, kwa sababu kuna leo na kesho, hujui nini mbele itakuja kutokea juu yangu mimi.
Kwa hiyo umeamua kumpeleka?
Nimeamua kumpeleka.
Ni sawa. Venye umeamua.
Kwenda kazini ni lazima aende bana, naye ajitengenezee maisha yake. Sawa. Haya, basi wewe unaweza kujipanga bana, kesho angalau ufuefue ujitengenezee kidogo, ujitengeneze tengeneze angalau ukienda ofisini uonekane kiasi.
Boss, sijali. Tatizo dogo kwa sababu naona hata nguo zangu zote ni safi. Ni mbili tatu tu nitazimalizia baada ya kutoka hapa.
Basi itabidi usiku uzipige pasi pia.
Kunyosha.
Unyoshe.
Nitanyoshea ama shemeji atanyoshea maana nitachoma mimi.
Sawa, shemeji yako ongea naye anaweza kunyoshea pia.
Ah, sivyo shemeji?
Sawa shemeji, nakutakia kazi njema yenye ambayo brother yako amekutafutia.
Nimefurahi hata hivyo kwa sababu ukimwona hata kakangu ananipigania. Ndio maana siachi kumind, na mind sana kutoka kijijini.
Kaka, tumetoka kijijini tumekuja hapa kutafuta pesa. Kwa hivyo pesa lazima tuzitafute kodi na vumba. Tukisharudi kijijini, wewe tuko sawa na sisi tunaonekana kama watu wengine. Kwa hivyo lazima tuzitafute kodi na vumba bana.
Takarudi kijijini na mimi nikajitanua. Nikavaa nikapiga kama zile unapiga zile na wewe.
Kabisa.
Na mimi
Kiyoyo unapiga zile zako nini ma bling bling. Yo yo.
nitakuwa msamboy wa kijiji kama Hemedi.
Au sio?
Ah.
Sawa.
Ah. Piga leo.
Mke wangu.
Na
Leo ni weekend bana, si tutoke kidogo out.
sitoki.
Kwa nini?
Nimeamua tu.
Mama utoke.
Eh.
Okay, sawa. Kalama. Kalama.
Yes.
Leo ni weekend bana, si tutoke.
Ah, kiukweli mimi najisikia nimechoka sana na uchovu wa jana.
Ah. Utaki kutembea tembea kidogo?
Ah, siku nyingine bwana. Ah.
Okay, sawa basi wacha mimi nitoke mke wangu. Basi baadaye wacha kidogo nitoke mimi basi. Unajua leo ni weekend, shamra shamra ni nini huko nje bana.
Safari njema.
Haya, sawa.
Kweli eh?
Shemeji.
Eh.
Njoo.
Kuna wapi shemeji? Kuna mapya ama?
Shemeji yangu. Mbona siku hizi sikuelewi?
Na nini tena?
Mbona basi wasonga?
Ah, unajua shemeji tena. Shem kama shem.
Mbona siku hizi basi sikuelewi?
Nielewe kivipi yani? Hebu jaribu kufafanua. Kwa sababu tunaishi vizuri. Mambo unaelewa.
Sikuelewi.
Nishakuelewa. Kuhusu lile swala lako.
Shemeji. Mbona siku hizi sikuelewi? Eh?
Acha bwana. Acha utani.
Kwa nini? Eh?
Si nimekwambia mimi au maswala siyataki shemeji. Ah, bali yake bwana.
Vipi? Si wewe umesema hutoki au unaenda wapi?
Ni anaweka mazoezi, lazima uchangamshe mwili.
Na wewe pia? Si umesema wewe hutoki? Ni nini sasa?
Kaka, ni hivi. Huu shemeji huu. Huu shemeji huu kaka.
Kuna shida gani naona unampiga? Si umwache aongee. Ni nini tatizo?
Kaka, huu shemeji.
Nieleze. Alichosema huyo ni kweli?
Ndio hivyo, ni kweli.
Kwa nini mke wangu?
Kama wewe huna muda na mimi. Kitoko ukija usiku mzima kucha laptop, ni wewe na laptop, ni wewe na kazini. Umeniweka kama dondosha humu ndani wewe ilikuwa.
Kwa hivyo mke wangu, unataka kuniambia hii kazi ambayo ninafanya, hizi pesa zote ambazo nakupatia, ama hapa kukaa huduma zote zenye nakufanyia. Kwa hivyo sina kazi yote ambayo ninafanya kwako.
Haina muhimu.
Muhimu ni nini?
Haina muhimu.
Muhimu ni nini?
Muhimu ni mimi na wewe tukae chini tujue masuala ya
Hapo ndipo ulipofika. Kiambao mke wangu.
Nipige.
Ni swala gani haya ambayo unaleta?
Nipige, nipige, nipige.
Kwa hivyo mimi huko nafanya kazi ya bure?
Nipige, kazi gani? Kazi gani? Umeniolea nini mimi hapa?
Chunga.
Umenioa nini hapa nije nikae hapa niangalie hii nyumba kama Tanzania?
Nakwambia chunga, chunga mdomo wako mke wangu. Chunga mdomo wako.
Oh. Jaribu, kama mwanaume kweli jaribu. Jaribu.
Nitakunyonga.
Jaribu basi.
Nitakunyonga. Nitakunyonga.